Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu ni kufahamishe yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger. Karibu. Man United inafikiria kumsajili tena David De Gea kwa kandarasi ya muda mfupi. Klabu hiyo ina wasiwasi wa kuwa na uhaba wa golikipa pale Andre Onana atakapokwenda michuano ya AFCON Januari mwakani. Na Tanzania imepanda kwa nafasi moja kwenye viwango vya ubora wa soka duniani vilivyotolewa na FIFA Oktoba 26 mwaka 2023 kutoka nafasi ya 122 na sasa inashika nafasi ya 121. Na timu 10 bora za Afrika zilizo nafasi za juu duniani ni Morocco imeshika nafasi ya kwanza duniani nafasi ya 13, Senegal nafasi ya pili Afrika duniani nafasi ya 20, Tunisia nafasi ya tatu Afrika duniani nafasi ya 33, Algeria nafasi ya 4 Afrika duniani nafasi ya 33, Misri nafasi ya 5 Afrika duniani nafasi ya 35, Nigeria nafasi ya 6 duniani nafasi ya 40, Kameruni nafasi ya 7 duniani nafasi ya 43, Mali nafasi ya 8 Afrika duniani nafasi ya 47, Ivory Coast nafasi ya 9 Afrika duniani nafasi ya 52 na Burkina Faso akitukamilishia 10 bora yetu Afrika na duniani akiwa nafasi ya 56. Vile vile tuangazie majirani zetu ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. DRC akituongoza ukanda wetu akiwa nafasi ya 65 duniani, Uganda nafasi ya 90 duniani, Kenya nafasi ya 110 duniani, Rwanda nafasi ya 140 duniani, Burundi nafasi ya 142 duniani. Vile vile mataifa 10 bora yale ambayo yako katika nafasi za juu kwenye viwango vya soka vilivyotoka hivi karibuni. Argentina imeendelea kuwa nafasi ya kwanza, Ufaransa nafasi ya pili, Brazil nafasi ya tatu, England nafasi ya nne, Ubelgiji nafasi ya tano, Ureno nafasi ya sita, Uholanzi nafasi ya saba, Hispania nafasi ya nane, Italia nafasi ya tisa na Croatia akikamilisha 10 bora akiwa nafasi ya 10. Pia tumwangazie mkongwe Sir Bobby Charlton aliyefariki wiki iliyopita. Alifanikiwa kucheza Man United kwa mafanikio ambapo aliifungia klabu hiyo magoli 249 kwenye michezo 758 aliyochezea klabu hiyo, na ndiye mfungaji wa pili wa muda wote katika klabu hiyo akiwa nyuma ya gwiji Wayne Rooney, na ni miongoni mwa wachezaji 9 waliowahi kushinda kombe la dunia, taji la UEFA Champions League na tuzo ya Ballon d'Or. Apumzike kwa amani mkongwe wetu. Na vile vile ni kujuze hili ni kwamba tangu mwaka 2010 gwiji Lionel Messi ameshinda tuzo ya Ballon d'Or kila mwaka baada ya shindano la kombe la dunia. 2010 kombe la dunia lilifanyikia kule Afrika Kusini. Mwaka uliofuata 2011 Messi alifanikiwa kushinda tuzo hiyo. 2014 kombe la dunia likifanyikia kule nchini Brazil. Mwaka uliofuata 2015 Messi alishinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or. 2018 kombe la dunia likifanyikia kule Urusi. Mwaka uliofuata 2019 Messi akifanikiwa kushinda tuzo hiyo. Kombe la dunia la 2022 lililofanyikia kule nchini Qatar. Mwaka uliofuata ambao ni huu wa 2023 Messi akifanikiwa kushinda tuzo hiyo tena. Vile vile tukigeukia kunako takwimu viwanjani, tunaambiwa Manchester United ndio timu pekee kwenye zile timu sita kubwa ambayo haijacheza mchezo saa 8 mchana majira ya Afrika Mashariki baada ya mapumziko ya kimataifa kwenye misimu mitano iliyopita. Liverpool akiwa mhanga wa muda huo akicheza mara 6, Chelsea mara 3, Spurs mara 3, Arsenal mara 2, Manchester City mara 1. Pia Sheffield United sasa haijashinda kwenye michezo yake 6 ya nyumbani dhidi ya Man United katika mashindano yote tangu washinde 2-1 kwenye mzunguko wa tano wa kombe la FA lililofanyika mwezi Februari 1993. Na pia namba za kocha wa Arsenal Mikel Arteta kama kocha wa Arsenal pale darajani Stamford Bridge, wamefanikiwa kukutana mara 5, akishinda mara 3, akidraw mara 2. Vile vile tathmini ya star wa Liverpool Mo Salah anakuwa mchezaji wa kwanza kuhusika kwenye magoli zaidi ya 30 ya Premier League kwa mwaka 2023, akicheza michezo 31, akifunga magoli 19, akipiga asisti 12, huku akishindwa kufunga au kuasisti katika mchezo mmoja tu katika muda huo.
Na Liverpool tathmini yake kwenye Premier League wakiwa uwanja wao wa nyumbani wa Anfield dhidi ya Everton tangu mwaka 2000 wamefanikiwa kucheza michezo 24 wakishinda mara 15, wakidraw mara 9, wakifanikiwa kufunga magoli 44, wakifungwa magoli 14, wakiondoka na clean sheet 13. Vile vile beki wao kati wa Liverpool Virgil van Dijk sasa amecheza michezo mingi bila kupoteza dhidi ya Everton kuliko timu nyingine yoyote katika soka lake, akifanikiwa kucheza michezo 14, akishinda 8, akidraw 6, akiwa hajapoteza, akiondoka na clean sheet 8. Pia kipa wa Liverpool Alisson Becker sasa amevuna clean sheet nyingi kwenye Premier League kwa mwaka 2023 kuliko golikipa mwingine yoyote, akiondoka na clean sheet 12. Vile vile rekodi ya Chelsea dhidi ya vile vilabu 6 vya juu kwenye Premier League tangu mwanzoni mwa msimu uliopita, wamefanikiwa kukutana mara 12, akipata draw 6, akipoteza michezo 6. Swala la ushindi kwao ikiwa bado ni jambo gumu. Vile vile namba za Chelsea kwenye michezo yao 12 iliyopita pale darajani Stamford Bridge, wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja, wakidraw michezo 6, wakipoteza mitano, wakifanikiwa kuondoka na alama 9 kati ya 36 zilizowezekana. Vile vile namba za mshambuliaji wa Bayern Munich Harry Kane amefanikiwa kucheza michezo 11 akifunga magoli 10, assist 5. Vile vile tathmini ya kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino sasa ameendeleza msururu wake wa kutokufungwa dimba la nyumbani dhidi ya Arsenal kwenye Premier League, akifanikiwa kucheza michezo 7, akidraw 4, akishinda 3 akiwa hajapoteza. Vile vile kufuatia hatriki ya Antonio Griezmann dhidi ya Celta Vigo, sasa mchezaji huyo amefunga magoli 8 kwenye michezo 11 na Atletico Madrid msimu huu. Vile vile anahitaji magoli 8 tu ili aweze kuwa kinara wa ufungaji wa mabao wa muda wote na Atletico Madrid. Vile vile namba za Lautaro Martinez msimu huu pale Inter, amecheza michezo 11, amefunga magoli 12, amepiga assist 2. Vile vile mshambuliaji wa Guinea Serhou Guirassy anayekipiga klabu ya Stuttgart ya nchini Ujerumani kwenye ligi kuu Bundesliga amefanikiwa kufunga magoli 14 kwenye michezo yake 8 ya kwanza ya ligi kuu hiyo ya Ujerumani, huku pia akipiga asisti 2. Vile vile Serhou Guirassy anakuwa ndiye mchezaji wa kwanza kwenye Bundesliga katika historia ya ligi hiyo kufunga magoli 14 kwenye mechi 8 za kwanza. Vile vile anakuwa mchezaji wa pili barani Ulaya kufunga magoli mengi kwenye michezo yake 8 ya kwanza tangu gwiji Cristiano Ronaldo afunge magoli 15 kwenye michezo yake 8 na Real Madrid msimu wa 2014-15. Serhou Guirassy yeye akifunga magoli 14 kwenye michezo 8 akiwa na Stuttgart msimu huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa jukwaa la michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani kila siku. Asanteni.